Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji popote ulipo, ninapenda nikukaribishe kwenye kipindi pendwa kabisa asubuhi ya leo, kipindi kizuri ambacho kinakuletea maarifa ya neno la Mungu, kipindi ambacho kinakusogeza karibu na utukufu wa Mungu, karibu na uwepo wa Mungu. Nacho si kingine, ni kipindi cha Command Your Day hapa hapa Chomozani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kukaribisha asubuhi ya leo nikiwa na imani na nikiwa na uhakika ya kuwa Mungu amekuamsha siku ya leo kwa sababu kuna kusudi ambalo Mungu ameliandaa kwenye maisha yako kwa ajili ya siku ya leo. Ili hilo kusudi liweze kutimia, ili hilo kusudi liweze kuwa halisi kwenye maisha, unahitaji kusikia Mungu anazungumza kitu gani katika siku yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo, unaweza ukamshirikisha ndugu jamaa na rafiki, unaweza ukashare kwa ndugu jamaa na marafiki kipindi hiki cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Siku ya leo ninakukaribisha, utakuwa nami Nabii wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipaka mafuta kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya kuleta uamsho kupitia neno lake na nguvu zake katika kipindi hiki cha Command Your Day. Karibu sana usafiri pamoja nami kwenye kipindi hiki. Uwe na amani, uwe huru. Bwana Yesu akutunze, Bwana Yesu akuongoze. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa zaidi. Karibu wakati huu tutakwenda kufungua kwa maombi. Na baada ya maombi tutajifunza neno la Mungu siku ya leo, nami nitakuombea na siku yako itakuwa imevaa nguvu na uweza, nawe utamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi hapo ulipo unaweza ukaungana nami katika haya maombi. You can just connect wherever you are watching me from. Connect with me as we are praying, as we are opening this program this morning by the glory and the power of God. Just connect as we are praying in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya majira haya mapya ambayo Bwana umeachilia neema na kibali. Asante kwa ajili ya nguvu zako na uwezo wako ambao Bwana umeuruhusu tena siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kuamsha kila mmoja ambaye anatazama kipindi hiki, ambaye anasikiliza wakati huu, ambaye ameungana nasi na huyo ambaye ataungana nasi hata baadaye kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya maisha yao. Ninalibariki jina lako wakati huu Bwana. Roho Mtakatifu, naomba ukazungumze na watu wako siku ya leo kupitia kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaharibu na kuvunja kila roho zizuiazo neno la Mungu lisipate nafasi kwenye maisha ya watu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Pendwa mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Tunakwenda kujifunza neno la Mungu asubuhi ya leo, limejawa na nguvu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na ndiyo maana neno la Mungu likikujaa kwa wingi sana ndani yako, unaanza kugundua ufahamu wako na maarifa yako yanaanza kuwa tofauti na mwanadamu wa kawaida. Mtazamo wa maisha yako na namna unavyofikiri inaanza kuwa tofauti na mwanadamu wa kawaida, kwa sababu unaanza kuwa na hekima ya kimungu, unaanza kuwa na maarifa ya kiungu, unaanza kuwa na Mungu katika maisha yako, ambaye wakati huu sio wewe tu ambaye unafikiri, bali ni katika uweza wa nguvu ya Mungu kupitia neno lake, ambao sasa unaongozwa na kuelekezwa namna ya kufanya. Na ndio maana ni muhimu sana asubuhi na mapema kulisikia neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, kutazama ama kuona ama kusikia ina nguvu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Usikubali kuanza siku yako bila neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni uzima.
Neno la Mungu ni wokovu. Glory to God. So leo nataka tusome kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Kuna andiko pale ambalo nataka tujifunze siku ya leo, tuliangalie kwa kina, tujifunze vitu vichache ambavyo Roho wa Bwana amenifunulia katika huu mstari. Glory to God. Hallelujah. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma hili andiko, ni andiko ambalo very familiar, kwamba linafahamika na watu wengi na asilimia kubwa ya Wakristo. Ni andiko ambalo liko karibu sana na vinywa vyao. Ni andiko ambalo hata bila kusoma, bila kuangalia kwenye Biblia, ni andiko ambalo linafahamika, mtu ameliclaim, mtu anaweza akaliongea na kwa namna yoyote. Hallelujah. Lakini leo nataka tuangalie hili andiko, tujaribu kutafakari kwenye hili andiko asubuhi hii. Tutafakari kitu cha tofauti katika hili andiko. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii, oh glory to God, kwa maana jinsi hii, jinsi gani? Kwa maana jinsi hii. Hili neno hii linamaanisha kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakiangalia, anakitazama. Mungu alikuwa anakiona. Sasa hiki kitu hakielezeki kwa namna ya maneno ya kawaida, hakielezeki kwa tafsiri ya kawaida, hakiwezi kuelezeka kwa namna ambayo mwanadamu wa kawaida anaweza akaelewa. Ndio maana unakuta maandiko yanaishia kusema kwa maana jinsi hii isiyoelezeka, kwa maana jinsi hii, kwa upana huu, kwa uelewa huu, kwa nguvu hii. Anasema Mungu aliupenda ulimwengu. Glory to God. Mungu aliupenda ulimwengu. Neno kuupenda manake Mungu alileta upendo duniani. Glory to God. Mungu amekuja kuintroduce love to his people. Oh, hallelujah. Kwa watu wake. Ameutoa upendo wake kutoka ndani akauleta duniani, akaja kuwaletea wanadamu upendo. Bwana asifiwe sana. Jinsi gani Mungu alivyo mkuu, alivyo wa uwezo wote, Mungu alivyo wa upendo wa ajabu, akaona si vyema, si sahihi kuendelea kubaki na huu upendo peke yake, na wakati wanadamu ambao aliwaumba kwa mfano wake na kwa sura yake na kwa kusudi maalum wanaendelea kupotea duniani. Glory to God. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu katika namna ya kipekee sana kuliko kiumbe chochote ama kitu chochote kilichoumbwa duniani. Glory to God. Mungu alipomuumba mwanadamu, aliwekeza ndani ya mwanadamu tabia ya Mungu ndani ya mwanadamu. Aliwekeza sura ya Mungu ndani ya mwanadamu. Aliwekeza ufahamu wake Mungu ndani ya mwanadamu kupitia pumzi ambayo ilikuwa ni roho ya Mungu ikaingia ndani ya mtu akawa nafsi hai. Glory to God. Na Mungu alipokuwa amemtengeneza mwanadamu, alimfanya mwanadamu kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu. Maana yake tunaposema kwa mfano wa Mungu, maana yake tunazungumzia kwa ile namna ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa namna ya Mungu, kwa sura yake mwenyewe. Hapo anasema kwa sura yake Mungu akamtengeneza mwanadamu. Maana yake mwanadamu ana tabia na mfano, ana tabia na sura ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipomuumba mwanadamu, alimweka mwanadamu duniani. Lengo la Mungu kabisa ilikuwa ni mwanadamu atawale dunia. Glory to God. Mwanadamu aweze kuitawala dunia na kuimiliki. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo unakuja kugundua ya kuwa Mungu, maandiko yanasema ya kwamba na kulipokuwa jioni, Mungu alimtembelea Adamu katika sauti, alimtembelea Adamu kwenye bustani, akaenda kuzungumza naye, akaenda kufanya ushirika naye, akaenda kuongea naye. Na kipindi hiki wakati mwanadamu Adam alipokuwa bado ana uwezo wa kuwa na ushirika na Mungu, ana uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu, alikuwa anaishi maisha ya furaha.
maisha ya amani, maisha ambayo yalikuwa hayana majuto ndani yake. Glory to God. Lakini ikafika wakati mwanadamu akaacha kuisikia sauti ya Mungu kwa sababu ya dhambi. Maandiko yanasema wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kupungukiwa utukufu wa Mungu maana yake ni kwamba ule uweza wa Mungu unaondoka kwenye maisha yako. Tunapozungumza utukufu wa Mungu, maana yake Mungu anakuacha unabaki peke yako. Maana yake ni kwamba vazi lililokuwa linamfunika Adam, ama kitu kilichokuwa kinamfanya Adam anaendelea kuwa na ushirika na Mungu, ilikuwa ni utukufu wa Mungu. Lakini mara baada ya dhambi kuwa introduced kwenye maisha ya Adam, ile dhambi ikaharibu utukufu wa Mungu, ama kwa lugha nyepesi ikaondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanadamu akabaki mtupu. Maana yake ni nini sasa? Mwanadamu akawa na uwezo tena wa kuonewa na adui, kwa sababu kilichokuwa kinamfanya adui asiweze kumwonea Adamu ilikuwa ni utukufu wa Mungu ambao umemfunika, ambao umemjaa utukufu wa Mungu. Sasa wakati huu utukufu wa Mungu umeondoka, na kama utukufu wa Mungu umeondoka, maana yake ni nini? Mungu hayuko tena na mwanadamu, na kama Mungu hayuko upande wa mwanadamu, maana yake adui ana access ya mwanadamu, ana access na maisha ya mwanadamu. Ndio maana maandiko yanasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani awezaye kuwa juu yetu? Hakuna. Glory to God. Now tunaposoma andiko hili kwenye kitabu hiki, baada ya hayo yote kuwa yametokea, maandiko yanasema Mungu akaamua tena kwa mara nyingine kuleta upendo wake kwa mwanadamu. Oh, glory to God. Mungu akamtazama mwanadamu kwa namna ya tofauti, akamuona mwanadamu ni kitu cha tofauti sana, kwa sababu ya namna alivyomtengeneza na namna ambavyo alikuwa amemkusudia awe. Akaona kwa namna ya kwanza ya Adamu wa kwanza alishindwa kusababisha lile kusudi la Mungu kutimia, akaamua kuleta upendo kwa mara nyingine kupitia mwanawe Yesu Kristo. Glory to God. Now safari hii maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Now hiyo sio issue. Issue iko hapa, anasema ili kila amwaminie asipotee. Bwana asifiwe sana. Niliwahi kuzungumza nikasema neno kuamini maana yake ni kupokea, maana yake ni kukubali. Kuamini maana yake ni kupokea. Kuamini maana yake ni kukubali. Kwa lugha nyepesi anazungumza, anasema Mungu aliuleta upendo kwenye maisha ya mwanadamu. Alituletea upendo katika biashara zetu, upendo katika familia, upendo katika maisha yetu. Lakini sasa anasema kila mwenye uwezo wa kupokea ule upendo, maandiko yanasema huyu mtu hatapotea. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema huyu mtu atakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo sasa nao nataka nizungumze kitu cha tofauti. Anazungumza ya kwamba kila mtu ambaye ana ability, ana uwezo wa kupokea upendo wa Mungu kwenye maisha yake, mtu huyu anapokea kitu kinachoitwa kupatikana tena katika utukufu wa Mungu. Glory to God. Unapopokea upendo wa Mungu kwenye maisha yako, unakurudisha kutoka kwenye hali ya upotevu na kuingia katika hali ya kutokupotea. Unakurudisha upendo wa Mungu kutoka katika hali ya kuchanganyikiwa na kuingia katika hali ya kuwa na akili timamu. Upendo wa Mungu unapopokelewa katika nafsi ya mtu, katika maisha ya mtu, upendo wa Mungu unakuja kuleta kupatikana tena kwa uhai. Unainua tena uzima ndani ya maisha ya mtu. Glory to God. Lakini sio hilo tu, maandiko yanasema ile uwezo ama ability ya kupokea upendo wa Mungu kwenye maisha yako unakusababishia uzima katika maisha yako, unakuletea uzima wa milele. Glory to God. Na maandiko yanapozungumzia uzima wa milele, maana yake hata baada ya kufa mwili huu kuharibika, bado unakuwa na uzima, bado unaendelea kuwa na uzima. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amenituma asubuhi ya leo nikwambie, anachokihitaji kwako ni kimoja tu.
Anahitaji upokee upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu anakupenda, Mungu anakuheshimu, Mungu anakuthamini. Mungu anahitaji kitu kimoja tu, upokee ule upendo ili apate uwezo wa kukuondoa kwenye kupotea, ili awe na nguvu ya kukutoa kwenye maangamizi, ili awe na nguvu ya kukurudisha tena katika uhai. Oh, glory to God. Mpendwa mtazamaji, umekuwa ukinisikiliza kwa dakika hizi chache ambazo Mungu amenipa neema ya kusogea mbele zako kupitia neno lake. Umesikiliza habari hii, Mungu anakupenda, Mungu hajakuacha, Mungu hajakusahau. Usilie, usilie tena, usiwaze tena, usijione umeshindwa, usijione wewe umekataliwa, usijione wewe ufai. Amua leo mapema kabisa asubuhi hii kukubali upendo wa Mungu, kujiambia, oh, Mungu ananipenda, mimi ni mali ya Mungu, mimi ni mtu wa Mungu, Mungu yuko upande wangu, kumbe hajanisahau. Unapozungumza maneno haya, unaruhusu ule upendo wa Mungu ukurudishe tena, ukutengeneze tena na uachilie uhai kwenye maisha yako. Glory to God. Nami nakwenda kukuombea asubuhi ya leo katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, na yule ambaye utakuja kunitazama na kusikiliza ujumbe huu, Bwana akupe neema ya kupokea upendo wa Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyokuwa inazuia upendo wa Mungu kwenye maisha yako, ninakemea na kuiharibu, haina mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kutokuamini, roho ya mashaka, roho ya hofu, ninaivunja na kuiharibu. Iachie ufahamu wako, iachie akili yako, iachie moyo wako, iachie kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa kuponya moyo wa mtu huyu, kuponya moyo wa mama huyu, kuponya moyo wa baba huyu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pendwa mtazamaji, ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Naitwa Nabii wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema ya kusogea mbele zako. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Joshua BM. Joshua BM Instagram, Joshua BM Facebook, Joshua BM YouTube, Joshua BM TikTok. Napatikana, karibu subscribe, ni follow, jifunze vitu vya kimungu nitavyokuwa na viachilia mahali pale kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa namba ya simu ambayo unaweza ukawasiliana nami, napatikana kwa namba ifuatayo 0678422984, 0678422984. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji. Endelea kuangalia Command Your Day hapa hapa Chomozani. Mungu akubariki. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.